Shukrani za dhati mtazamaji na msikilizaji wangu uliyechagua kituo cha KTN News ili tusemezane kuhusu elimu na watoto wetu. Mtazamaji, lipo swala linalochukuliwa kwa wepesi katika familia zetu na ukosefu wake ndicho chanzo cha malumbano majumbani. Mawasiliano. Mawasiliano katika familia ni chombo muhimu cha kuwapa fursa wanafamilia kujieleza kuhusu matakwa yao, jinsi mtu mmoja anavyofikiria kuhusu mwingine na kadhalika. Kupitia mawasiliano, familia inatoa mazingira mazuri kwa wanafamilia kuelezana ukweli kuhusu tofauti zao, upendo na hata kupongezana panapostahili. Ndiyo mada yetu wakati huu wa msambao wa homa ya korona, ambapo watoto tunao majumbani, wazazi na walezi wakijipata kwenye njia panda. Wengi wanagundua kwamba kumbe hawajui kuwasiliana na watoto wao, na ndiposa baadhi yetu hata hatuwaelewi hawa watoto. Kipindi ni Dau la Elimu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno. Naam, nina wageni ambao ningependa kuwatambulisha. Wageni wangu katika kipindi cha leo ni Bridget Kayesi. Bridget Kayesi, naomba unyoshe mkono kama unatuona. Asante sana. Huyo ni Bridget Kayesi, huyo ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
Darasa la nane.
La nne?
La nane.
La nane. Haya, asante sana. Huyo ni Bridget Kayesi, tutakuwa naye katika kipindi hiki cha leo. Kando yake pale si mwingine bali ni mwanafunzi mwenzake ambaye jina lake ni Blessed Wairimu. Blessed, hujambo?
Sijambo.
Inaonekana umewasha televisheni hapo ndani ya nyumba namna gani? Blessed, hujambo? Naomba upunguze sauti ya televisheni yako tafadhali. Hujambo?
Sijambo.
Mtu husema sijambo, sijambo, shikamoo. Haya. Alafu katika mdahalo huu wa leo mtazamaji, ninao sasa wale ambao watakuwa wananisaidia kuendesha hii hoja hii leo. Si mwingine bali ni ndugu Harendra Patel ambaye ni mshauri nasaha mwanasaikolojia. Hujambo ndugu yangu?
Si jambo, labda wewe.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu ametuchunga vizuri. Uko maeneo gani ndugu yangu leo hii?
Mimi niko Mombasa.
Naam.
Naongea kutoka Mombasa.
Asante sana. Haya, pale pembeni si mwingine bali ni dada Ann Chirande ambaye pia ni mshauri nasaha akiongea kutoka maeneo ya Kakamega. Hujambo dada Ann?
Jambo.
Kakamega mvua ipo?
Tunaitarajia.
Asante sana. Ukimwona Gavana Oparanya umsalimie sana, rafiki yangu sana.
Haya.
Asante. Na basi mtazamaji, awali yote kabla tujaenda katika mambo mengine, ningependa kusema kwamba Waziri Profesa George Magoha alizungumza katika kikao cha kuzungumza na wanahabari kule mjini Kisumu, ambapo kama ilivyo ada Wizara ya Afya kupitia Waziri Mutahi Kagwe huwa wanawasiliana na Wakenya kuhusiana na taarifa zinazohusiana na COVID-19. Hebu tusikilize alisema nini kuhusiana na msukumo ambao anapewa na watu kwamba jamani, wewe tufungua shule bwana, corona ishaisha. Anasemaje?
I want to clarify for any avoidance of doubt that the statements I issue on behalf of government are after a result of thorough consultations with all education stakeholders, including those parents, some of who are out there telling me to open schools on Monday. And therefore, the issue of opening schools in January 2021 is still on. I want to say that there's a very false narrative, wherever it came from, Shetani ashindwe, because we never said that we are closing our schools indefinitely. We have always said, as for the time being, that schools shall be open in January. The reason why, after we met on His Excellency the President's order on the 30th of July last month to consult with regard to the TTCs, universities, and the TVET institutions, was because, according to information we are getting from my brother Mutahi Kagwe, this disease is actually real. The incidence is rising. It is killing people. And without naming names, the young ones, the millennials, when they have the disease, they think it is a joke. There are some who have already killed both of their parents and infected all their families.
How many of you would want to kill your parents? Can I see by a show of hands? If there is none, please don't tell me to open schools. Can we be serious? Because the children are going to be super spreaders. By the way, that person who has killed his two parents is still alive and kicking. Yet the parents are dead, 2 weeks apart. So this is not a joke. Can we take it extremely seriously?
Naam, Profesa George Omore Magoha huyo, ambapo anazungumza kuhusiana na msukumo ama shinikizo anazopewa na wazazi na walezi na baadhi ya watu katika sekta zima ya elimu kwamba shule zifunguliwe katika Jamhuri ya Kenya, lakini alivyosema ni kwamba bado tunao muda mwingi sana tutakuwa nao watoto wetu katika majumba yetu. Ndio maana basi hii leo ningependa kuchukua fursa hii kuwasiliana nawe kuhusiana na swala hili kwamba je, tuwasiliane vipi na watoto wetu ili wasijipate katika masuala yale ambayo yanakinzana na makuzi yao na malezi yao. Na ndio maana basi hii leo nimekuandalia mezani mada hii kuhusiana na jinsi tunavyowasiliana na watoto wetu. Huenda ikawa unadhani kwamba unajua kuwasiliana na mtoto, kumbe hujui. Basi ndio mada hii ambapo ningependa basi kuwaingiza katika chombo hiki cha mawasiliano hii leo. Ndugu Patel, hebu nielezee bwana, wewe mwenyewe ukiangalia katika mawasiliano ya kawaida, sisi wazazi, walezi na watoto wetu, huenda ikawa tuna mapungufu fulani katika mawasiliano na watoto wetu.
Naam, asante Frank. Mimi kwangu ningependa kwanza kushukuru KTN na Dau la Elimu kusambaza elimu ili wazazi na wanao waweze kujisaidia. Kutoka kwangu ni wazazi wakuwe wanaweza kuwasiliana na watoto na watoto pia wakuwe wakiweza kuwasiliana na watoto na wazazi wao. Ni pande zote mbili. So ukiangalia wazazi vile wanaweza kuwasiliana na watoto ni kuelewa kuwa watoto ni watoto na watabakia watoto mpaka walelewe kuwa wakubwa. Na ukiangalia kutoka watoto kuwasiliana kwa wazazi wao, vile watakuwa wanawasiliana, wazazi watakuwa wanawasiliana na watoto ndio vile watakuweko, kwa sababu kama kwa mfano mzazi akipiga kelele kwa mtoto, mtoto huwa anaichukulia na inakuwa ni mtindo, kelele ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo hata mtoto atapiga kelele kwa mzazi wake. Kwa hivyo hiyo kuwasiliana, mada ya kuwasiliana baina ya watoto na wazazi ni pande zote mbili. Na lazima ianzie na mzazi.
Aha.
Asante.
Naam, Ann, nikija kwako, kuna athari zipi ambazo zinaweza zikajitokeza katika mawasiliano pale nyumbani kwamba endapo mzazi anaonyesha ukali sana kwa mtoto?
Jambo, asante sana KTN pamoja na ndugu Mwalimu Frank kwa kazi nzuri ambayo unafanya kwa kuelimisha jamii pamoja na watoto wetu. Tunashukuru pia kwa nafasi hii. Ningelipenda kusema ya kwamba tukikosa mawasiliano mazuri kwa jamii kama jamii, mara mingi unapata watoto wanakosa ari ile ambayo inaitwa moral. Watoto wanakuwa hawakui wachangamfu. Unapata kwamba wazazi wengi wamepotelea katika hali ya kutafuta hela na wamekuwa wale tunaita absentee parents. Wanaporudi kule nyumbani masaa yamekwisha na hawana nafasi ya karibu kwa watoto wao. Basi mtoto anapopata ya kwamba hana mawasiliano ya karibu na wazazi wake, utampata anatafuta marafiki ama jamii zingine ambazo zinapatikana huko, ndiko anaenda kujieleza shida zake. Na hapo ndipo tunapata ya kwamba chanzo cha shida zote ambazo tuko nazo katika jamii sasa hivi zinatokana na mawasiliano ambayo sio bora katika jamii. Wazazi hawana ile nafasi. Unapata ya kwamba wakati mtoto anahitimu umri wa kufoka ama kutamka maneno, mawasiliano yanaanza pale. Lakini wazazi wanapojitenga kwa huyu mtoto, hawako pale kwa huyo mtoto. Huyo mtoto hawezi kuwa hata na ujasiri kwa maisha yake, hawezi kuwa mtoto ambaye anaweza jieleza vizuri, kwa maana hawaoni ule upendo. Tumetambua kwamba jinsi ulianzisha kipindi, hata upendo unatokana kwa mawasiliano kati ya watoto na wazazi. Watoto wanajihisi ya kwamba wako kwenye jamii, wako kwenye familia, lakini mawasiliano yanapokosa mahali pale, huyu mtoto hajihisi kana kwamba ako kwa familia, ajihusishi na hiyo jamii. Baadaye unapata mtoto anakuwa mtoto mpotevu, kwa maana hakuelekezwa kwa wazazi wake na wazazi wake. Na wazazi watatuelekeza tu, wataelekeza watoto kupitia kwa njia ya mawasiliano kwenye nyumba.
Aha. Nikija kwako mwanangu ambaye ni binti yangu huyu Bridget Wairimu.
Yeah.
Bridget, hebu nielezee kwamba wewe ukiwa mtoto msichana wa darasa la 8, tuelezee kwamba mawasiliano kati ya watu wazima na watu wadogo huwa yanakosekana wapi? Mnahisi nini nyinyi kama vijana watoto wadogo?
Asante sana Bwana Frank. Yangu ni kusema kuwa mawasiliano itakosekana kwa wazazi na watoto kama mzazi ni mkali sana.
Bridget, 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 naomba upunguze sauti ya runinga kabisa, iwe mute completely, ndipo tuwasiliane. Umepunguza? Punguza television kabisa. Aha, tueleze, endelea.
Kama mzazi ni mkali sana hadi mtoto hawezi.
Naona bado watu hawajaelewana, kwa hivyo ningependa muwe na nidhamu kidogo katika kipindi, manake nikisema kwamba switch off the TV, switch it off. Narudi kwako ndugu, tayari mawasiliano tayari yameshakosekana kati yangu na huyu mtoto kwa sababu kwa hivyo listening is also an important element in communication, kwamba mtu unapowasiliana na mtu lazima watu waelewane vizuri, uwe mtoto ambaye unasikiliza ama mzazi ambaye unasikiliza.
Ndio hivyo sasa.
Je, usikivu baina ya wale ambao wanawasiliana una mchango upi katika mawasiliano?
Oh, ni mimi?
Ni wewe.
Okay. Unajua tukiongea aina za mawasiliano tuko na, mimi ningependa kutaja tatu.
Yes.
Kwanza kuna ile tunaita passive communication. Ni tuna understand feeling. Kama sahii ume understand Bridget feeling, ukamwambia afanya hivi, ukashift. Umeona, umemwelezea na akaelewa na atarekebisha. So kuna ile passive communication, unaelewa kitu huwa digital, hii dunia digital imetufanya tupelekwe mbio, na that is one. Alafu kuna aggressive, kuna wale wazazi wanakuwa na nguvu zaidi, wanatumia nguvu kwa maneno, na umesikia hata Bridget mwenyewe amesema kuna wale wanatumia na sauti juu. So mtoto atakuwa na uoga hata akisongea katika maisha, kufanya kitu katika hata kufanya kazi za nyumbani atakuwa amechanganyikiwa. Na kuna assertive, yani unakuwa strict lakini unakuwa unamwambatisha, unamwambia njoo, wewe ni wangu, lakini nataka ifanyike hivi na hivi. Ataelewa, lakini anajua huyu ni mzazi wangu. So katika mawasiliano hata mzazi mpaka ajue aina gani yeye atawasiliana, na kama yeye mwenyewe anajijua ama anaweza kujirekebisha, ndio hapo atakuwa anaweza kuwasiliana na watoto vizuri. Otherwise itakuwa kila siku ni kumvuta ni kuvute. Sasa mtoto akikuwa mkubwa atakuwa na ile ashapata ile vuta ni kuvute. Kwa hiyo pia kujibizana itakuwa rahisi kwangu. Na behavior zake is the effect mwenzangu vile ametaja. Singependa kutaja mengi, lakini tunajua kadhaa kama suicide inafanyika, depression inafanyika, mtoto hajui ataenda wapi, akipelekwa na akipotezwa na wenzake, anajua hiyo ndio suluhisho, labda kujirusha na kujiua na kuchukua ama kufanya crime. Wanakuwa criminals kwa sababu ile hasira hawezi kutolea mzazi, ataenda kutolea mtu nje, na anaweza kufanya kitu ambacho ni kinyume cha sheria. So mawasiliano ni type hizo, naweza kusema hivyo.
Ndio. Nikirudi kwako kwa watoto wangu hawa Bridget na Blessed, ningependa kutoa ushauri kwamba najua mko ndani ya chumba kimoja, sijui nadhani. Kwa hiyo ningependa mmoja wenu ahame hapo ili msiwe katika sebule moja. Hata mshahama tayari. Very good, very good. Naam, naja kwako Bridget, ulikuwa unasemaje kuhusiana na mawasiliano, kwamba mawasiliano kati ya watu wazima na watu wadogo namna gani?
Asante sana Bwana Frank.
Naam.
Nilikuwa nasema kama mzazi ni mkali sana, mtoto anaogopa kumweleza shida zake. Kama anatumia dawa za kulevya, kama mzazi ukali, mtoto anaogopa kumweleza shida zake.
Haya, Aha, ukali. Blessed, unasemaje kuhusiana na ukali wa wazazi ambao saa zingine unakuwa kizingiti katika mawasiliano?
Mi ningesema kwamba wazazi wengine hutesa wana wao. Sasa kwamba hivyo huwa inafanya watoto wengine ili wasiweze kuambia wazazi wao shida yao.
Alafu Blessed, nielezee, manake niliambiwa kwamba mara nyingi huwa mnachukua muda wenu sana mwingi na mwalimu Jacqueline Mshingo. Ni nini kilichowapa msukumo kwamba muwe mnakaa naye, mnaongea nini na yeye? Na yeye ni mtu mzima na nyinyi ni watoto wadogo. Simwende kwa watoto wenzenu.
Huwa Bi Mshingo hutufunza kutengana na vijana wengine, tusiwe tunalala na vijana.
Ndio. Hey, hapo umetoa kali. Kwa hiyo ushauri ni kwamba huwa mnapewa kwamba msiwe watoto ambao mnapotoka na mnajikuta katika vishawishi ambapo baadaye ndipo tunapata mimba zisizopangiwa, si ndio Blessed?
Yes.
Na narudi kwako wewe Bridget, hebu nielezee kwamba ushauri kati yako na Mwalimu Mshingo tangu uanze kuketi na yeye, umeona vipi maisha yako yalivyo, unavyotangamana na vijana wenzako? Je, unachukua tahadhari zipi kutokana na ushauri wake?
Mimi binafsi nilianza kuishi na Bi Mshingo mwezi wa Mei. Amenipa ushauri na saha, amenikataza vitu nyingi. Kama yeye huwa ananiambia kama ukilala na vijana utapata mimba. Aliniingisha katika misomo ya mitandaoni katika shule ya msingi, shule ya akademia ya Diamond. Kutoka mwezi wa Mei hadi sasa tunaendelea kusoma mtandaoni. Sasa sina hiyo wakati ya kwenda nje kuzurura kama watoto wengine. From asubuhi to saa 7 sisi watu tunakuwa na masomo. Tena jioni ndo naweza fanya kazi za nyumba ama kutazama runinga, lakini kutembea jua na ugonjwa wa corona.
Hongera sana, mwambie kwamba Mwalimu Mshingo anafanya kazi nzuri. Najua vile vile atakufundisha namna ya kutamka maneno kwa uzingativu wa ngeli za Kiswahili, kama vitu nyingi ni vitu vingi. Asante sana. Narudi kwako Madam Ann Chirande. Watoto wamezungumza vizuri kwamba kumbe ni sisi ndio tunajaribu kuwaweka mbali.
Yes.
Kwa hivyo hao watoto, if we just decide to talk to them, what they listen to us, ndio?
Kabisa. Ya, nataka nishukuru hao wanafunzi kwa kujieleza vizuri kabisa, na ni ukweli ya kwamba mawasiliano yanapokosa kwa jamii kati ya watoto na wazazi, jinsi tunaona, jinsi hata wanafunzi wametueleza ya kwamba uhusiano wa karibu unapokosa, unapata hakuna ile emotional bonding, yani hamna dhamana ya kihemko katika ile jamii. Unapata ya kwamba mioyo na mawazo ya wahusika imejaa hasira, pengine amekosewa mahali, ana mtu wa kumweleza, pengine nyumbani pia mzazi ni mkali. Unapata mtoto huyu kweli, jinsi wamesema, wanaenda kuseek refuge ama wanaenda kutafuta refuge mahali pengine, na wanapoenda pale ndiposa tunapata watoto wanajipata ama vijana wanajipata katika hali ambazo hawakuwa wanatarajia watapatikana katika hizo hali. Langu ningelisema kwa wazazi ya kwamba kuna familia za makubaliano. Familia za makubaliano ni hizi familia ambazo zitaruhusu watoto kuzungumza, kujieleza, lakini hata mtoto anapojieleza, huyu mzazi hatakubaliana na yale mambo ambayo mtoto anajieleza. Yaani wadi yake, neno lake ni final. Hatakubaliana. Ameruhusu mtoto kujieleza ndio, lakini hawajakubaliana. Bado atataka ile hiari yake itendeke, lakini sio ya mtoto. Wazazi kama hao wanasukuma watoto nje, na wanaposukuma watoto kuwasiliana na watu wa nje, tunaona hizi athari hata ambazo tumezungumzia pale awali za mimba za mapema, za kuacha masomo mapema, hata za kupotoshwa.
Kama wangelikuwa na msingi bora kwa elimu, unapata hata watoto pia shuleni wanashindwa kusoma vizuri. Tunaangalia pia kuna familia zingine ambazo zinaruhusu watoto ama watoto ndani ya jamii kujieleza, na mzazi anamsikiza kwa makini, anasikiza mtoto anasema nini, na anaruhusu hata mtoto akaweze kutoa maoni yake pale kwenye jamii. Jamii kama hizo unapata ya kwamba hakuna pressure kwa mtoto. Mtoto anakuwa akiwa mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye anaweza jieleza na mtu ambaye anaweza sema hapa ni mbaya na hapa ni mzuri, nikienda hii njia nitafaulu, maana wazazi wameruhusu hiyo communication ndani ya jamii. Alafu kuna hii familia ambazo mi husema they are hostile, familia ambazo ziko overprotective, ambapo neno la baba ni final, ni la mwisho, hakuna kuruka neno ambalo baba amesema ama mama amesema. Familia kama hizo unapata pia mara mingi, ndugu Frank, zinapoteza watoto. Maana mtoto anapopata yule mtu ambaye atamsikiza, pengine ni mtu ambaye atamsikiza na amwelekeze kwa njia isiyofaa, unapata ya kwamba huyu mtoto amepotea na kumrejesha kwa ile njia ambayo mzazi ulikosa kumweka inakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Mtazamaji, kwa njia ya SMS bila malipo 22155 22155, naona watazamaji mmeshaanza kutuma jumbe zenu hapa. Lawrence Githire kutoka Machakos County anasema kwamba watoto wakae nyumbani mpaka hadi COVID-19 iishe. Huo mjadala wa watoto kwa wazazi unaelimisha vizuri sana. Aha, anaitwa Agnes kutoka Voi. Dau la elimu, sister yangu ameolewa akiwa form 4 na alikuwa afanya KCSE 2020. Nimeshtuka sana. Pole sana ndugu yangu, manake hamkuwasiliana naye vizuri, ndio maana basi leo tumeona kwamba kumbe watu tufungue nyenzo za mawasiliano ili watu wasiliane vizuri. Huyu binti labda asingekuwa katika vishawishi hivi vya kujipata katika kupata mimba isiyopangiwa ama kuolewa bila kupanga. Vile vile kuna mchango hapa kutoka kwa ndugu Ojunga akiwa Kisumu. Anasema kwamba let your child finish talking and then respond. Use language and ideas that your child will understand. I know the way Ojunga speaks. That's how he speaks. Make my instructions, any instructions and requests simple and clear to match your child's age and ability. Avoid criticism and blame. Be a good role model. Kabla tujaenda kwenye mapumziko na kuuliza tu kwamba ndugu yangu Patel
Ndio.
amesema kwamba avoid criticism, avoid criticisms. Hapo unasemaje?
Naam, yeah. Ku respond katika hayo, yeah.
Kukosoa, kumkosoa kosoa.
Avoid criticism. Tunafaa tuangalie huyu ni mtoto na atafanya vyovyote kitendo chochote kulingana na utoto wake. Sasa mzazi aki-act kama mtoto in quotes, eh? Akiact kama mtoto ama akireact, mtoto atakuwa anaona yeye sio wake, kwa sababu katika saikolojia sisi tunafundishwa mtoto akikuwa kwa tumbo kutoka mwezi wa kwanza mpaka miaka 7 anachukua kile kitu atapatiwa. Hiyo bongo lake ni kama sponge, umeona kama godoro. Godoro ukitia maji inanyonya tu, inanyonya tu. Sasa akili ya mtoto inachukua kila kitu mpaka miaka 7. Sasa mtoto asipofundishwa tangu udogoni ama asipokuwa akiwasiliana na wazazi vizuri, mtoto pia atakuwa hivyo hivyo. Na hayo sio ati mzazi ako na makosa. Kuna desturi na milka, vile alilelewa mzazi pia. Kuna hiyo ego yake vile Anna alisema, oh, mimi nikisema itafanyika. Kuna culture, mambo ya utamaduni, vile wazazi pia walilelewa, ndio anasambaza kwa watoto. Kuna busy lifestyle vile Anna alisema. Kuna politics, watu wako politics. Unajua katika extended family, ile familia jamii kubwa kubwa, kuna politics ndogo ndogo, na kuna ile absentee parent, mzazi hako, maybe ako kazi, maybe yuko kwa serikali, hana time na watoto. Haya yote yanachangia Kulea mtoto sio peke yake hiyo point moja vile ndugu yangu amesema, lakini mzazi akireflect, akijiuliza, je, hii nimefanyiwa na mi naisambaza ni sawa ama sio sawa?
Naam.
Kwa sababu yeye ndio atalea huyu mtoto, kisha mtoto mzazi akizeeka, si mtoto atalea mzazi.
Ehe.
Mzazi ataanza kucomplain, atasema hii society imekuwa mbaya, lakini society anaitengeneza ni nani?
Naam.
Si ni mzazi.
Naam, basi ndugu Patel, shikilia hapo hapo, tunaenda katika mapumziko, lakini vile vile nashukuru sana kwamba watazamaji mnafuatia kipindi kwa karibu sana. Dau la Elimu, kipindi kipo shwari kabisa sana. Jina langu ni Patrick Mutua kutoka Taveta. Asante sana Winnie Andy ya Winnie, ukiwa maeneo ya Ngong, unasema kwamba ni muhimu tuwasome watoto wetu na tuwaelewe. Basi mtazamaji, usiende mbali, tunarudi na mdahalo huu ili tuwasikilize kwa makini sana watoto wetu wanasemaje wakiwa hapa, mtoto Bridget na Blessed. Jina langu ni Franco Teno, kipindi ni Dau la Elimu na hii ni KTN News.